Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Ni habari ya maendeleo bwana, siku nyingi hatujaonana, haujasikia pia sauti yangu kwenye mic za Moz Public TV, lakini leo nimekuja ili tuweze kushare kile ambacho kinapatikana pamoja na wewe. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni mtu na nusu au Fazil K-Max, na tupo maeneo ambako kuna msiba kidogo, tutaongea na walioachwa mambo baadhi ambao yalifanywa na huyu aliyewaacha siku ya leo. Kaka vipi?
Safi, mzima.
Mzima? Kaka vipi?
Safi.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Nianze na upande wako, unaweza kujitambulisha kwa majina?
Mimi naitwa Msambia Matiabo.
Sauti kidogo tafadhali.
Mimi naitwa Msambia Matiabo.
Msambia Matiabo.
Ya.
Huyu bibi aliyotuacha hapa, wewe kwako alikuwa ni nani?
Mimi alikuwa mamangu, ina maana alikuwa bibi yake na mamangu mimi.
Yani kwamba bibi yako kwamba wewe ndo alimzaa yeye, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Twende upande wako kaka. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Filipo Ali Juma.
Filipo Ali Juma.
Ndio.
Na huu bibi ambaye ametuacha leo, mlikuwa na mahusiano gani au mlikuwa na uhusiano gani kati yako na yeye?
Huyu aliyetuacha ni bibi yangu ambaye amemzaa mama yangu.
Bibi ambaye amekuzalia mama.
Ndio.
Nyewe wawili mna mdugu wa karibu sana, nafikiri wewe ni mjomba wake au huyo?
Ndio, mimi ni mjomba yake.
Okay. Bibi aliitwa nani kwa majina yake?
Bibi aliitwa kwa jina la Anyesi Bilombele Mliliwa.
Anyesi Bilombele Mlele wa. Wewe umesema ni bibi eh?
Ndio, mimi ni bibi.
Nafikiri umeishi naye sana na unajua maisha ambayo umeishi naye. Ni kitu gani ambacho unaona kitapungua baada ya kuwa yeye hayupo?
Yaani mimi naweza nikasema kwamba ni vitu vingi sana ambavyo vitapungua wakati yeye hayupo, kwa sababu alikuwa ni msaada katika maisha yangu, alikuwa mshauri, alikuwa rafiki, alikuwa mke, yaani vitu vyote kama hivyo. Alikuwa mlezi wa watoto, tena ni mtu ambaye si mwongeaji sana, mtaratibu, mpenda watu. Yaani kwa kiukweli kabisa tumeona kama tumebaki na pengo kubwa sana.
Ndio. Jana alikuwa yupo, leo hayupo. Ni neno gani ambalo natamani ungemwambia labda kipindi cha uhai wake ambalo hukuwahi kulisema kwake?
Kwa kweli mimi nilikuwa ninataka tu kila siku awe ananishauri, kuniongoza pale ambapo ananiona kwamba sijaenda vizuri. Lakini kwa sasa hivi yeye hayupo, kwa kweli mimi naona kwamba bado nimebaki na simanzi kubwa sana katika moyo wangu.
Okay. Twende kwako kaka.
Ya.
Wewe mmeishi maisha gani na bibi?
Maisha yetu ambayo tulioishi naye alikuwa mazuri sana.
Okay.
Ya.
Na ni kitu gani unatamani ungemfanyia au ungemwambia kabla hajaondoka?
Mimi useme licha ya uwezo, ila uwezo ungekuwepo ningemfanyia vitu vingi sana. Lakini kwa sababu kashaenda hamna jinsi.
Okay, watu wengine huwa wanapenda kusema kwamba watu wakishazeeka wanakuwa na tabia za ukorofi, tabia ambazo si nzuri katika jamii. Imekuwaje kwa bibi hakuwa na tabia ambazo kidogo nyie ambazo ziliwauzi?
Kwa kweli kwa bibi, mimi kama mimi na wengineo, hakuna tabia ambazo tunaweza tukazisema kwamba bibi alikuwa na tabia fulani mbovu ambayo ilikuwa inatuuzi. Bali bibi alikuwa ni mtu mzuri ambaye kama nilivyoongea ni mtu ambaye anapenda watu, kuzungumza na watu, kukaa na watoto, kukusanya watoto pale ambapo wanaona wameachwa, wamekuwa kama wametelekezwa, vitu kama hivyo anawakusanya. Hata kama akiona wanalia, ni mtu ambaye alikuwa anataka sana kupikia wajukuu chakula ili wapate angalau wapoze ama waache kulia. Sasa mimi kama mimi sina jambo baya ambalo nililiona kwa bibi. Kiukweli mimi sina jambo baya, na siamini kama kuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba huyu bibi alikuwa na jambo baya ambalo alikuwa analifanya.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Okay. Tupo kwenye simanzi, lakini kwanza tena niwatakieni pole.
Asante.
Haya.
Bibi ametuacha. Bibi ametuacha. Unatamani nani achukue nafasi yake kwenye familia?
Kwa kweli bibi tunaweza tukasema kwamba kwa sasa hivi hatujaona mwingine, mimi kama mimi sijaona mwingine ambaye anaweza akachukua ile nafasi yake na ambaye anaweza akafanya kama vile alivyokuwa anavifanya yeye bibi.
Kwamba kwenye familia hakuna mwingine kabisa tofauti na bibi.
Ndiyo.
Sawa. Kuna swala pia la kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho wewe unahisi kitakuwa vigumu sasa hivi kufanyika kwenye familia kipindi bibi hayupo?
Kwa kweli kitu ambacho nimeona kitakuwa kigumu kufanyika kwa sasa hivi wakati bibi hayupo ni swala kwanza lile la kulea watoto, kukusanya watoto, kutaka kuwa karibu na watoto kipindi anawaona kwamba wamebaki wazazi hawapo, wameenda shamba, wameenda kwenye shughuli mbalimbali. Yaani hapo nimeona kwamba bado ni kitu ambacho hakitawezekana kwa sasa hivi, kwa sababu siamini kama ni nani ambaye anaweza kusimama na kuwa na roho na hali kama ile ambayo bibi alikuwa nayo ya kujitolea na kujisikia kuwa mlezi wa watoto.
Na ni tukio gani ambalo unakumbuka ambalo unafanya ukilikumbuka sasa hivi moyoni unajisemea kwamba nimepoteza mtu mkubwa sana?
Kwa kweli ni mengi ambayo naweza nikaeleza, lakini kwa sababu wameshatoweka sijui naweza nikasema nini, bali tu niseme kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Amina. Kaka, twende kwako.
Yeah.
Mi nataka nijue kitu kimoja. Ni tukio gani ambalo unalikumbuka wewe kwamba bibi, kwa hili tukio sitokaa ni msahau kamwe?
Kuna siku moja nilikuwaga nahisi njaa. Siku moja nilikuwaga nahisi njaa kweli. Sasa kipindi hicho alikuwa bado anakaa unafuu nguvu nguvu.
Okay.
Sasa nikakuja. Nikatoka Misele nikakuja, bibi nahisi njaa, na hii njaa inafanya nijihisi kizunguzungu. Kwa akanisaidia kwa hiyo njia, aliacha kazi zake ambayo alikuwa anafua kitambaa chake cha kichwani, akaacha, akakuja akaniandalia chakula, akanipikia nikala na nikashiba kweli. Siku hiyo sitosahau katika maisha yangu, ni kumbukumbu kwenye kichwa changu.
Basi poa. Watu wanasema kwamba na imani linatuambia kwamba unaweza kasema neno lolote ingawa ametuacha kimwili, lakini huenda nafsi yake inaweza ikasikia. Ni neno gani ambalo unatamani kumwambia sasa hivi ingawa hayupo?
Kwa kweli mimi leo nikasema tu Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi.
Okay. Twende kwako kaka, ni neno gani ambalo unaweza kusema? Imani inasema kwamba watu wanasikia ingawa wameacha mwili, lakini wanasikia. Ni neno gani ambalo namwambia bibi sasa hivi huko alipo?
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ndo neno ambayo ninayosema mimi. Mungu amjalie na amweke sehemu pazuri, sehemu mahala pazuri patakatifu. Kwa hicho ndo ninachosema mimi kwa upande wangu.
Okay, asanteni. Mimi mpaka hapo sina la ziada. Nimebahatika kuongea na baadhi ya wanafamilia wa bibi ambaye ametuacha siku ya leo, na mpaka hapo nianza nikasema sina la ziada. Ulikuwa na mimi Adani, nyuma kamera ni mtu na nusu Fadhili K Max. Chao.